Hani vijana siku hizi hawana pesa. Vijana siku hizi hawana kazi. Vijana mpaka siku hizi mademu ya vijana wanachukua na wababa. Wababa ndio siku hizi wako hot cake. Wababa ndio siku hizi wanapatikana. Hata wamama wamejaa kwa TikTok, wamama na wababa, kwa sababu wako na pesa, wanatafuta warembo huko. Huko ndio wanapatikana. Wamejaa kwa YouTube, wababa na wamama. Hao ndio unapata wana analyze ma loyalty test, hao ndio nafaa wanaongea. Wamama ukiangalia sura imechapa na wazee ndio wasikizwe nkane. Ukiingia kwa WhatsApp, wamama na wababa wamezaa huko, hao ndio wanaongea vitu puzupuzi huko. Kwa Instagram ni hao, kwa Twitter ni hao. Badala la kuretire wawachie vijana ma YouTube, ma Twitter. Mtu ameshafika 45 unaelekea 50, unafanya nini kwa social media? Sasa angalia hapa comment ambayo nimepata kwa Twitter, anaitwa nani? Mwamba. Mwamba anasema sina maoni, vijana tutafuta pesa and ladies stop sleeping with old men. Hata pia ukiandika vijana pia wa stop. Unasikia bila inasemekana, sina maoni, vijana tafuta pesa and ladies stop sleeping with old men. Yes. Na pia vijana stop sleeping with old women. Yes. Kuna vijana kama ule Eric, ukienda kwa anaitwa nani, Eastern TV, analala na ule mama pale ambao ni age ya mama yake. Kwa sababu gani? Vijana hawana kazi. Kazi imepewa warembo. Sasa hii warembo wameandikwa kila mahali. Kufagia ni warembo, kuosha ni warembo, kufanya nini nini warembo. Wamepea warembo. Wanawake siku hizi wamechukua kazi. Watu kuja Nairobi ndio utajua na kina nani nafanya kazi na kina nani nafanya kazi. Wanawake wameandikwa kazi, kazi zote wanaume. Wanaume siku hizi unajua wamebaki na kazi gani? Wamebaki na kazi ya majengo. Majengo kwa sababu gani? Ni ngumu. Hiyo ndio kazi imebaki na wanaume. Kazi ya kununua masimiti, kazi ya kubeba mamawe, kazi ya kukunja machuma, kazi ya kujenga manyumba hizi magorofa ndio wamebakia wanaume. Na bado utapata tu wanawake moja moja pale. Hizi kazi zingine wanawake wamechukua kwa sababu gani? Hatuna sheria. Afadhali mwanaume afanye kazi, wanawake wasifanye kazi. Kwa sababu sisi tunawalisha hao. Kwa sababu sisi ndio tunatakikana tuoe, si hawa tuoe. Wanawake wako na kazi kuliko wanaume hapa Kenya. Angalia government, wameandika wanawake kazi. Angalia walimu, wanawake wamejaa. Wanaume hawana kazi. Wanaume kazi imebakia wanabaka ni kazi ya kuenda kununua mawe kujenga. Hata kazi ya kupiga rangi ni wanaume, wanawake siku hizi wanafanya. Vijana tafuteni.